Kizuri sana. Tuna muda mrefu sana hatujapita katika mitaa, lakini Mungu ni mwenye nguvu ametuwezesha kutupa afya na kufika katika sehemu. Wewe zidi kubarikiwa na barikiwa na maneno ya uzima mahali hapa. Apostle Paulo anasema katika Rumi 1 mstari wa 16 kwamba sitaionea haya Injili, maana Injili ni uwezo wa Mungu uletea wokovu kwenye maisha ya mwanadamu. Anasema sitaionea haya Injili. Yaani sitaogopa kusema habari njema. Sitaionea haya Injili. Kwa sababu gani? Injili ni uwezo wa Mungu unaoleta matumaini kwenye maisha ya mwanadamu. Mwanadamu hawezi akakupa matumaini, mwanadamu hawezi akakupa hope, lakini ipo mmoja ambaye ukiinua macho yako na kumtazama yeye anaweza akakupa matumaini, yeye anaweza akakupa tena siku njema. Mtunzi wa Zaburi anasema kwamba wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni, kama watatikisika. Baada tena Zaburi anasema nitainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Daudi anasema msaada wangu utatoka katika Bwana yeye alizifanya mbingu na nchi. Daudi alikuwa na fedha na mali nyingi, lakini akajua kwamba yeye na mali zake alizonazo na fedha nyingi na dhahabu nyingi alizonazo hawezi akapata msaada kupitia hizo. Anasema nitainua macho yangu nitazame milima. Anauliza sasa msaada wangu utatoka wapi? Anajijibu mwenyewe Daudi, mfalme wa pili wa Israeli, anasema msaada wangu utatoka katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Let me tell something neighbor, wewe mkazi katika maeneo. Unaweza kuwa unatafuta msaada katika sehemu nyingi, lakini nataka nikwambie msaada mwanadamu na kikomo, lakini msaada wake Mwenyezi Mungu hauna kikomo. Yeye anatupenda. Yaani hata kama tuna muzi kiasi gani, bado Mungu anazidi kutupenda tu, kwa sababu Mungu ni pendo na apenda watu. Mungu ni pendo naye apenda watu. Sasa hata kama ufanye nini, tambua kwamba bado Mungu anazidi kukupenda. Mkazi wa Kariakoo, tutatumia muda mfupi sana kuelezea maneno mazuri. Kama unavyojua, Wakristo wengi siku ya kesho, siku ya Jumapili, wanaadhimisha siku ya Pasaka, yani kufa na kufufuka kwake Yesu Kristo wa Nazareti. Sasa tutaenda kusoma hizi habari nzuri za kuhusiana na kifo chake Yesu Kristo na kufufuka kwake. It's good news, ni habari njema, hautakeleka wala hatutakukera kwa muda kadhaa ambao tutazidi kusimama katika mitaa. Kitabu cha Mathayo sura yake 24 mstari wake wa 7 ndipo ambapo tutaenda kusoma. Mathayo 24 mstari wake wa 7. Mathayo 24, Luka 24 mstari wa 7. Let's go. Tutaenda kusoma hapa, mtu wa Mungu. Mungu akubariki sana kama unazidi kusikiliza habari za uzima. Inasemaje mwalimu wangu?
Luka 24 mstari wa 7. Maandiko matakatifu yanasema akisema, imempasa mwana wa Adamu kutiwa mikononi mwa wenye dhambi na kusulubiwa na kufufuka siku ya tatu.
Tupe. Hebu rudia hapo by power, mtumishi wa Mungu, tupate kusikia.
Neema ya Mungu inisaidie kusoma neno lake takatifu.
Amen.
Akisema, imempasa mwana wa Adamu kutiwa mikononi mwa wenye dhambi na kusulubiwa na kufufuka siku ya tatu.
Ndio. Okay. Maandiko yanasema kwamba hapa ni Yesu Kristo anaongea maneno. Anasema imempasa mwana wa Adamu aweke mikononi mwa watu wenye dhambi asulubiwe. Lakini sio kusulubiwa tu, kufa. Lakini sio kufa tu. Yesu kuishia hapa, anasema lakini siku ya tatu huyu mwana wa Adamu atafufuka upya. Atafufuka upya. Atakaa siku tatu kaburini, lakini siku ya tatu mwanaume atafufuka. Sasa haya ni maneno mazuri yake Yesu Kristo, anasema habari kwamba imempasa mwanadamu kufa na kufufuka siku ya tatu. Kufa na kufufuka siku ya tatu. Hizi ni habari ambazo zinasema maneno mazuri katika mitaa. Tutaenda kusoma habari nzuri hizi na sana tutaenda kufurahi na Mungu ataenda kukuhudumia jioni njema ya leo. Hautajutia kusikiliza maneno uzima katika soko zuri la wafanyabiashara katika sehemu. Sasa iko hivi, Yesu Kristo wakati amezaliwa na Bikira Mariamu, maandiko yanasema Torati ilikuwa ishatabiri ujio wake Yesu Kristo. Na ni zaidi kwamba Yesu wakati amekuja akasema kwamba mwana wa Adamu hajaja kulitengua Torati bali kulitimiliza. Alikuwa na maana gani Yesu Kristo kusema maneno? Yesu anasema sijaja kumpinga Musa yale aliyosema kupitia mimi. Kumbukumbu la Torati 18:18, unaweza kufungua hapo. Tupite spidi. 18:18. Sasa Musa alitabiri juu ya Yesu Kristo. Yesu anasema na mwana wa Adamu hajaja kulipinga Torati, mimi sijaja kumpinga Musa, bali nimekuja kutimisha yale maandiko ambayo Musa alisema kuhusiana na mimi. Ngoja nikwambie kitu kimoja rafiki yangu, kwa muda kadhaa ambao utazidi kusikiliza mahali hapa. Kumbukumbu la Torati 18 mstari wake wa 18. Habari njema zinazohubiriwa katika mitaa. Mungu yuko mahali hapa, anataka mhudumie mtu mmoja ambaye atazidi kutega sikio na kusikiliza hizi habari za uzima. Kumbukumbu la Torati 18:18. Twende speed hapa mwalimu wangu.
Neno la Mungu linasema, mimi nitawaondokeshea nabii miongoni mwa ndugu zao mfano wako, Wewe, nami nitatia maneno yangu kinywani mwake, naye atawaambia yote nitakayomwamuru.
Linasemaje? Asante sana. Basi maandiko yanasema wazi, huyu ni Nabii Musa ana prophesy kuhusiana na ujio wa Yesu Kristo. Rafiki zangu, kuna mwishoni kwenye mtaa pili nimesema Biblia sio gazeti la Eric Shigongo wala sio simulizi za Eric Shigongo. Biblia sio gazeti la Mwanaspoti, yaani usome vichwa vya habari na kulielewa. Inahitaji Roho Bwana kuelekeza kupata, kufafanua na kuielewa Biblia. Sasa Musa ana prophesy kuhusiana na ujio wa Yesu Kristo. Maandiko yanasema nitaondokoshea nabii huyu ambaye atasema yote ambayo nitaweka katika kinywa chake. Sasa maandiko yanasema wazi, Yesu ananukuu, anasema kwamba mimi nimekuja si kuitengua Torati, bali nimekuja kuitimiza Torati. Sasa Torati ilikuwa ishasema ujio wa Yesu Kristo, kufa na kufufuka kwake. Maana Isaya 7:14 inasema tazama bikira atabeba mimba na atambeba mwana wa kiume. Hiyo 9:6 7:14 hapo Isaya anarudia tena anasema yale yale maneno, tazama Mungu atawapa ishara, na bikira atabeba mimba na atamzaa mtoto wa kiume ambaye jina lake ataitwa Emanueli, maana yake ni Mungu pamoja nasi, God with us. Sasa Yesu anasema kwamba sijaja kuitengua Torati, bali nimekuja kuitimiliza Torati. Yesu ana maana gani kusema habari? Au Yesu ana makusudio gani kusema habari za uzima? Rafiki zangu ambao nasikiliza maneno ya uzima katika sehemu, Watanzania wenzangu, tunaongelea kuhusiana na kufa na kufufuka kwake Yesu Kristo. Hii ilikuwa na maana gani kwa wanadamu? Kwa nini tuazimishe kufa na kufufuka kwake Yesu Kristo? Why? Kwa nini Wakristo ikifika miezi kama hii wanaadhimisha kufa na kufufuka kwake Yesu Kristo? Haina maana sana kwamba Yesu alifufuka katika siku ambayo tunaadhimisha, yani Jumapili. Haina maana, yani ni kumbukizi na ni kumbukizi, haina garantii wala haina muhuri kwamba Yesu alifufuka kwamba Jumapili ambayo tunaenda kuadhimisha. Ngoja nikuweke sawa hapa rafiki zangu, bali ni kumbukizi according kwenye maandiko yalivyoandikwa. Sasa kwa hivi Yesu anaanza kuhubiri habari za uzima. Kwenye kitabu cha Luka 24 mstari wake wa 7, Yesu anaongea maneno kwamba imempasa mwana wa Adamu kutia katika mikono ya watu wenye dhambi, kupigwa, kufa na kufufuka siku ya tatu. Kwa nini Yesu anataja ufufuo wake? Na kwa nini Yesu anasema kwamba mimi nitafufuka, sitakuwa sawa na manabii ambao wamenipita, sitakuwa sawa na Elia, sitakuwa sawa na Musa, sitakuwa sawa na Henoke, sitakuwa sawa na Nuhu, sitakuwa sawa na manabii wengine ambao walinitangulia na ambao walikuwa nyuma yangu. Yesu anasema mimi nitakuwa tofauti kidogo na wao, maana mimi wataniua, lakini siku ya tatu itafanyaje? Siku ya tatu itafufuka. Sasa ufufuo wake Yesu Kristo au kufufuka kwake Yesu Kristo kuna maana sana kwenye maisha ya mwanadamu, hasa kwa mkazi wa Kariakoo. Una maana sana. Ngoja nikurudishe nyuma kidogo nipate maana kwa nini Yesu lazima afe na afufuke. Kitabu cha Mwanzo 1, kitabu cha Mwanzo 2:17. Maandiko yanasema wazi. Biblia inasema Mungu anamwambia Adamu, matunda yote ya mti kula, lakini tunda moja na ujuzi na mabaya mwanangu usile. Kufa na kula utakapo, siku utakapokula kufa na utakufa. Sasa hapo Mungu anatabiri au anasema kuhusiana na kifo. Mwanzo 3 mstari wake 15, Adamu alikuwa shaasi pamoja na mke wake Hawa. Mungu anasema tena, anatabiri, anasema uzao mwanamke utamgonga kisigino nyoka, na uzao nyoka utamgonga uzao mwanamke utamgonga kichwa nyoka, na uzao mwanamke huyu na uzao nyoka utamgonga kisigino uzao mwanadamu. Sasa kwa hivi Mungu anaprofesai kuhusiana na ujio tena wa Yesu Kristo miaka mingi sana ambayo imepita. Sasa Mungu anatabiri pale, anaongea na Adamu, anamwambia mwanangu, siku utakapokula hili tunda kufa na utakufa. Mungu hamaanishi kifo cha kimwili. Mwanadamu wa kwanza aliishi miaka 930 baadaye akafa. Sasa iko hivi, hakumaanisha kifo cha kimwili hiki ambacho nakiona. Mungu anamaanisha kifo cha kiroho ambacho mwanadamu hicho akifa ni amekufa milele, hawezi akaamka. Sasa baada ya Adamu kula, akaingia katika ulishi wa kifo, akaingia katika sehemu ya kulishi kile kifo ambacho Mungu alisema kwenye Mwanzo sura yake ya 2:17 kwamba siku utakapokula ili tunda la ujuzi wa mema na mabaya, kufa na utakufa. Ni kweli Adamu aliishi miaka 930, lakini Adamu alikufa kifo cha kiroho. Masikio yake hakuweza tena kusikia effective sauti ya Mungu na matakwa ya Mungu. Mwanadamu alienda tena kinyume na mapenzi ya Mungu. Yaani kifo cha kiroho kina maana gani? Ni kutokufuata sheria ya Mungu au ni kutokufuata matakwa ya Mungu? Ni kutokufuata amri ya Ambazo Mungu amekuwekea mwanadamu zifanye. Hicho ndio kinaitwa kifo cha kiroho. Lakini kifo cha kimwili ni tunakuzika, tunakusomea vizuri, eh? Tunakusomea vizuri, unaenda, tunasema alaze mahali pema peponi. Hata kama ulikuwa unakula bangi, tunasema alaze mahali pema peponi. Yaani tunamwombea heri apate kwenda kwa Mwenyezi Mungu. Hata kama ulikuwa unaweka ugoro, sisi tunakupigia tu dua, uende salama. Yaani hata kama ulikuwa unampiga Mungu matukio pale kaburini, hatusemi uchafu wako, tunasema mema yako. Sasa rafiki zangu, nataka nikwambie kifo ambacho Mungu anakisema hapa ni kifo cha roho, yaani kumkosa Mungu physical na spiritual, kumkosa Mungu kimwili na kiroho. Lakini Mungu baada ya kusema na maneno na Adamu baada ya kuasi na kujiingiza katika adhabu, Mungu aliona rehema, akaona huruma kwamba hapana, siwezi nikapoteza kiumbe ambacho nimekuumba kwa mfano wangu, kwa sura yangu na kwa taswira yangu. Maana Mungu anasema katika kitabu cha Mwanzo, anasema kwamba na tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa taswira yetu. Sasa Mungu akapiga mahesabu, huyu mwanadamu nimetumia gharama nyingi sana kumuumba, siwezi nikamwacha apotee, siwezi nikamwacha afe hivi hivi, no. Mungu anatabiri tena ujio wa kumfufua mwanadamu katika kifo cha dhambi, wa kumfufua mwanadamu katika kifo cha mauti. Sasa mwanadamu anafufuliwaje katika kifo cha mauti? Yani kifo cha jinsi ya roho. Inahitaji process fulani hivi ili mwanadamu apate kufunguliwa au kufufuliwa katika kifo cha kiroho, yaani kutolewa katika mateso ambayo mwanadamu alijiingiza mwenyewe katika Mwanzo sura yake ya 3. Sasa ndipo Mungu anatabiri ujio wa Yesu Kristo, Mwanzo 3:17. Maandiko yanasema wazi, Yesu anazaliwa, anakuwa katika kimo na maarifa, akimpendeza mwanadamu pamoja na Mungu. Lakini Yesu ndani yake alikuwa na 70 ambayo alikuwa ameagizwa na Baba kuja kuitenda hapa duniani.
Ticha anaendeleaje? Leta namba. Ya kwako.
Sasa kwa hivi rafiki zangu mnasikiza mahali hapa, na kuelekeza jinsi ambavyo na kuelekeza maana ya Pasaka, yaani kufa na kufufuka kwake Yesu Kristo.
Nikipata namba yako naweza nikupata. Habari za miaka.
Njoo mwanangu, kufa samani na kufufuka kwake Yesu Kristo.
Vipi lakini?
Hizi ni habari njema sana
Poa.
ambazo tunazisema mahali hapa. Sasa hivi Mungu anatabiri ujio wa Yesu Kristo miaka mingi sana. Yesu anazaliwa kupitia tumbo la Bikira Maria, kupitia kodi kwenye maandiko ambayo Mungu amesema uzao mwanamke utakuponda kichwa wewe nyoka, utakusigina. Sasa akapatikana mwanamke ambaye alitunza binti wake ambaye alikuwa sio mwingine ni Bikira Maria. Maandiko yanasema Mariamu akapata rehema, akapata kibali mbele zake Mungu cha kumbeba Yesu Kristo. Maandiko yanasema Yesu akazaliwa kwa mfano wa mwanadamu, akaishi sawa na sisi, akatembea sawa na sisi. Lakini utofauti wa Yesu na sisi ni kwamba Yesu hakutenda dhambi. Yesu anawauliza Wayahudi katika Yohana sura ya 8, anawaambia ni nani kati yenu ambaye ananishtaki kuwa mimi ninayo dhambi? Maandiko yanasema wale Wayahudi wanakosa dhambi ya kumshtaki Yesu, na ni dhahiri kwamba Yesu alikuwa hana dhambi yoyote. Ndio maana Warumi anatusaidia, anasema kupitia kwa mwanadamu mmoja dhambi iliingia duniani, na kupitia kwa mwanadamu mmoja dhambi itatolewa duniani. Maana kuna maana kwa mwanadamu mmoja ambaye ataishi maisha safi, kupitia yule atafanyika sadaka ili sisi ambao shetani ametesa maisha yetu tupate rehema na kibali kupitia yeye. Sasa kwa hivi Yesu anauliza Wayahudi, nani kati yenu mnaniona kwa mimi na dhambi ndani yangu? Wanakosa kitu cha kumshtaki. Ni dhahiri kwamba Yesu aliishi maisha matakatifu, lakini haikuwa tu hiyo na haikuwa tu hiyo kwamba mwisho Yesu aishi maisha tu matakatifu duniani. Ilikuwa hamna nonsense. Ni kwamba Yesu ilikuwa ni mlazimu abebe msalaba aende Golgotha kwa ajili ya kumleta mwanadamu katika utimilifu ambao mara ya kwanza mwanadamu alikuwa ameukosa, yaani kumrejeshea mwanadamu power, mamlaka ambayo mara ya kwanza alikuwa ameipoteza. Let me tell you something, neighbor. Ukimwona mtu anatenda dhambi na amepungukiwa nguvu ya Mungu ndani ya maisha yake, ukimwona mtu anatukana, huyo mtu amepungukiwa nguvu ya Mungu ndani ya maisha yake, kuna kitu amekikosa kidogo ndani ya maisha yake. Au ukimwona mtu amelewa, ameshika bapo na konyagi, ni kwamba huyo mtu amepungukiwa nguvu za Mungu kidogo ndani ya maisha yake. Au ukimwona mtu anaweka goro na amepungukiwa nguvu za Mungu ndani ya maisha yake. Sasa hayo tunaita haya ni matokeo ya dhambi, ila sio shina la dhambi lenyewe. Hapo niko nazungumzia habari za kifo chake Yesu Kristo.
Yeye ambaye alikuja kukata mzizi wa dhambi na kukata kitu ambacho mwanadamu kilikuwa kinamsumbua kwa muda mrefu na ambacho kikamzuia mwanadamu asiishi maisha matakatifu, maisha ya kumpenda Mungu, maisha ya kuenenda kwa usafi. Sasa maandiko yanasema wazi, Yesu anasema katika hii kitabu cha Luka 24 mstari wa 7, anasema mwana wa Adamu ataangukia mikononi mwa watu ambao wana dhambi, watu wabaya, watampiga, atakufa, lakini siku ya tatu mwanaume atafufuka kutoka katika wafu. Sasa kwa hivi rafiki zangu wakazi wa Kariakoo ambao mnanisikiliza mahali hapa, Yesu ilimlazimu aende msalabani alipe gharama ya dhambi ambazo sisi tulikuwa tumezitenda, ya dhambi ambayo baba yetu wa kwanza ambaye ni Adamu alikuwa ametenda mwanzo kabisa, ambapo nimemaliza kukuelezea. Sasa ilikuwa inatafutiwa sadaka safi ambayo itatolewa kwa ajili ya kumsafisha mwanadamu, kwa ajili ya kumwondolea dhambi mwanadamu, maana sadaka mbuzi haikidhi vigezo vya kumwondolea dhambi mwanadamu. Sadaka kondoo haina vigezo vya kuondoa dhambi ndani ya nafsi ya mwanadamu. Maandiko yanasema wazi, ikatafutwa sadaka bora ambayo ndani yake haina dhambi, ambayo sadaka ikiteketezwa mwanadamu ataondolewa dhambi ndani ya maisha yake. Maandiko yanasema ndipo akajitokeza Yesu Kristo, akaja duniani akiwa kama sadaka bora kwa ajili ya kufanyika dhabihu kwa mwanadamu ambaye ameshindwa kabisa kutoka. Shetani ameharibu maisha yake, shetani ametesa maisha yake, shetani ametapanya maisha yake. Yesu Kristo anajitoa nafsi yake mwenyewe kwa ajili ya kumleta mwanadamu katika pendo la kwanza ambalo alikuwa amelipoteza. Remukesha wangu anasikiliza habari hapa, Yesu ambaye tunamhubiri habari ushabani njema ambazo tunazosema mahali hapa. Rafiki zangu, kama utapata fursa ya kuelewa maneno ya uzima ambayo tunasema mahali hapa, kwamba Yesu alijitoa mwili wake mwenyewe kufanyika sadaka kwa ajili ya wanadamu. Maana mimi na wewe tuko tunadaiwa deni. Baba yetu Adamu aliuza nafasi yake kwa shetani mwenyewe, akamkabidhi nafasi yake ya utawala shetani. Maana Mungu alimwambia Adamu, nenda duniani mzae, mwongezeke, mmiliki, mtawale. Sasa ule umiliki Adamu alimuhusia shetani. Na maana shetani anaweza akatawala maisha yako, anaweza akamiliki afya yako, anaweza akamiliki ujana wako kama utatulia vizuri na Yesu Kristo wa Nazareti. Rafiki zangu wanaosikiliza mahali hapa, hizi habari ni njema, ni habari zenye matumaini, ni habari ambazo zinampa mwanadamu fursa tena ya mara ya pili, golden chance ambayo Mungu aliachilia ndani ya Yesu Kristo, ndio ambayo tunahubiri mahali hapa kwamba Yesu akasema imempasa kuangukia katika mikono ya watu wenye dhambi, kusulubiwa na kufa, lakini siku ya tatu na kufufuka. Sasa Yesu ilikuwa inamlazimu afufuke kwa sababu kuna prophetic pale inatajwa. Yesu anatabiri kwamba kama vile mimi ambavyo nitakufa na kufufuka siku ya tatu, mwanadamu yeyote ambaye akinipokea na kunisadiki, ijapo atakufa, lakini atapata neema na kibali cha kufufuliwa katika siku ya mwisho. Yaani mwili wako utakufa kwanza, lakini roho yako haitakufa, itasubiria kifo cha mwisho. Sasa inategemeana umekufa kifo gani, kifo cha kumwamini Yesu au kifo cha kutomwamini Yesu. Maana Yesu anathibitisha, anasema ndivyo hivyo ambavyo mwanadamu ambaye akinipokea mimi ataishi maisha haya, yaani ataishi kwa usafi na baadaye atakufa, lakini japokuwa atakufa, lakini atakuja kufufuka katika siku ya mwisho. Na sio kufufuka tu, ataurithi uzima wa milele. Sasa Pasaka ni tunaadhimisha kufa na kufufuka kwake Yesu Kristo, kwa kuwa kuna maana sawa kabisa kwamba wanadamu waliokufa katika dhambi kuna uwezekano wa kufufuliwa tena.
Mama, ukisogea hapo sisi tunapita.
Rafiki zangu wazuri ambao wanasikiliza habari njema katika sehemu, Yesu Kristo anawapenda sana wakazi na wafanya biashara katika sehemu. Kifo chake kina maana sana ndani ya maisha yako. Yeye alilipa gharama kwa ajili ya maisha yako. Yeye alikubali kusahauliwa kwa ajili ya maisha yako. Alikubali kutemewa mate. Alikubali kufanyiwa salamu zozote ili apate kukomboa wewe. Sometimes maneno ya uzima kama vile make sense hivi kwenye ufahamu wa mwanadamu. Paulo anasema kwa upuuzi wa wanadamu wanapata kuokolewa. Sometimes unaweza kuona kama ni point ambazo hazijai, lakini rafiki zangu nataka nikwambie, Hizi pointi ukizizingatia ndani ya maisha yako zitaleta matokeo mazuri ndani ya maisha yako, maana Yesu Kristo ni yeye yule yule jana, leo na hata milele. Alivyofufuka tu Yesu Kristo akiwa msalabani Golgotha, fuvu la kichwa wa Yesu Kristo akiwa amejaa damu nyingi, misumari amegongwa mikono wa kuume na kushoto, akiwa amegongomelewa misumari katika miguu yake miwili. Baada hapo akamchoma mkuki ubavuni. Yesu Kristo mateso makali, damu zikimtiririka. Baada hapo wanamvisha crown ya miba, wakamvisha taji ya miba. Yesu Kristo, mtu ambaye alikuwa hana dhambi ndani yake, lakini kwa sababu moja tu ya kukukomboa wewe na kukusamehe madhambi yako, Yesu anakubali mateso, Yesu anakubali dharau, Yesu anakubali kudharauliwa kwa ajili ya kumkomboa mtu mmoja ambaye shetani ameharibu maisha yake, ambaye ibilisi ametapanya maisha yake. Rafiki zangu alisikiliza mahali hapa, Yesu akiwa msalabani, akiwa Golgotha, fuvu la kichwa, akiwa Golgotha, fuvu la kichwa.
Anaonekana kumbe.
Kidogo nyuma apite jamaa. Ili tuzidi kuhubiri hapa habari za uzima.
Wakuita Ijumaa pale.
Maandiko yanasema akainua macho juu akasema, Baba, sasa imekwisha. Akasema tena kwa sauti, Baba, sasa imekwisha. Mwanaume Yesu Kristo anakata roho pale msalabani. Maandiko yanasema hata giza lilishindwa kuvumilia mauti yake Yesu Kristo. Jua likashindwa kuvumilia, likatanda giza kubwa katika mji wa Yerusalemu. Giza likatanda kwa masaa. Mwanaume anakata roho, Yesu Kristo wanambeba, wanachukua mwili wake, wanampeleka katika kaburi. Maandiko yanasema wakamhifadhi vizuri, wakaliweka kaburi lile vizuri, wakasogeza jiwe kubwa. Wayahudi walisema, Yesu alisema atafufuka siku ya tatu, ngoja tumuone kama atafufuka kweli. Sasa maandiko yanasema wazi, wakaweka jiwe kubwa wakizani kwamba Yesu hawezi akafufuka. Maandiko yanasema Yesu Kristo siku ya kwanza yuko kaburini, siku ya pili mwanaume yuko kaburini, siku ya tatu Lion of Judah, Yesu Kristo wa Nazareti anafufuka kutoka katika wafu. Maandiko yanasema baada ya Yesu kufufuka akamnyang'anya shetani funguo za mamlaka, funguo ambazo shetani alikuwa na uhuru wa kumtesa mwanadamu, kuweka magonjwa, kuweka chuki, kuweka laana, kuweka uchawi, kuweka husda, kuweka roho mbaya. Yesu Kristo akamnyang'anya shetani mamlaka pale msalabani. Yesu akasema yote yamekwisha, na siku ya tatu mwanaume anafufuka kutoka katika wafu. Maandiko yanasema wazi, kunao magrupu manne ambayo Yesu aliwatokea baada ya kufufuka. Grupu ya kwanza tunalipata kitabu cha Yohana sura yake 21. Mwanaume Yesu Kristo anawatokea wanafunzi akwambia nimefufuka, lakini bahati mbaya mwanafunzi mmoja jina lake anaitwa Tomaso hakuwepo. Wakina Petro anamwambia Tomaso, Yesu amefufuka. Tomaso anasema nisipoona alama ya misumari siwezi nikaamini. Anasema siwezi nikaamini, nisipoona alama ya misumari siwezi nikaamini, wala siwezi nikasadiki. Maandiko yanasema wazi, Yesu Kristo akamtokea Tomaso akiwa pamoja na wanafunzi baada ya siku 8 kupita. Maandiko yanasema anamwita Tomaso, Tomaso mwanangu, njoo kamate, njoo ushike, niangalie misumari, angalia alama hizi. Tomaso anakamata viganja vya Yesu, anaona ile misumari, anaona alama za misumari. Yesu anasema gusa ubavu wangu, angalia alama ya mkuki ubavuni. Maandiko yanasema Tomaso mzaa kuamini mpaka aone, anasadiki. Anasema kweli ni wewe Yesu uliyetoka msalabani, uliofufuka kutoka Golgotha. Sasa maandiko yanasema wazi, Yesu anasema katika kitabu cha Yohana, katika kitabu cha Yohana, Yesu anasema katika kitabu cha Yohana 21, 22, Yesu akanena habari hizi, anasema wanaheri wale watakaosikia habari za uzima wakasadiki pasipo kuniona. Hivyo na heri wewe ambao unasikia maneno haya katika mtaa mzuri wa sokoni. Yesu anasema wana heri hao, wana heri hao, wana baraka hao. Sogeza kioni mbele mwanangu, wana baraka hao ambao wamesikiliza habari pasipo kuniona, ambao wamesikiliza habari za neema pasipo kunisadiki. Una heri ambao unaishi hii mitaa Kariakoo, ambao unasikiza habari za uzima Pasipo kumwona Yesu na ukasadiki. Rafiki zangu, hilo ni grupu la kwanza. Grupu la pili, Yesu Kristo anatokea watu. Ni kitabu kile cha Luka mstari wa 24. Yesu anatokea watu fulani walikuwa wanaelekea kijiji kimoja kinaitwa Emau. Yesu anatokea, wakatembea naye pasipo kumjua kwamba ni Yesu. Maandiko yanasema baadaye sana wanamwelezea mambo ambayo Yesu Kristo alimtokea pasipo kujua ni yeye mwenyewe ambaye anamwelezea. Yesu Kristo akatembea nao, akafika mpaka nyumbani kwao, akala chakula pamoja nao. Baadaye anawafunua macho, anawaambia ni mimi Yesu Kristo. Wakashangaa, wakawa so excited. Yesu anawaambia tokeni, nendeni Yerusalemu, mkaambie watu kwamba nimefufuka. Ila ni grupu la pili. Grupu la tatu, Yesu Kristo anawatokea wanafunzi. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura yake ya kwanza, Yesu anatokea wanafunzi ndani ya siku 40, anawafundisha maneno ya uzima wanafunzi. Baadaye Yesu anatwaliwa juu mbinguni, malaika anawaambia wale wanafunzi, kama vile ambavyo unamwona Yesu akipaa kwenda juu mbinguni, ndivyo atakavyorudi katika siku ile ya unyakuo, katika siku ile ya mwisho. Malaika anathibitisha maneno, Yesu anapaa kwenda juu mbinguni, Yesu anapaa kwenda juu mbinguni. Malaika anasema jinsi alivyotoka kwenda juu mbinguni ndivyo atakavyorudi. Mwanaume akafufuka, mwanaume akashinda kifo. Hivyo nataka nikwambie rafiki yangu habari hizi za neema kwamba Yesu Kristo ukimwamini leo na ukamsadiki leo, chochote ambacho shetani ametusa ndani ya maisha yako, chochote ambacho Mungu Ibilisi ameharibu ndani ya maisha yako, Yesu anasema atarejesha miaka ambayo imeliwa na mandumandu na parare. Yesu atarejesha siku ambazo shetani ametapanya ndani ya maisha yako. Yesu ni harusi, Yesu ni uzima, Yesu ni harusi, my friend. Ishabani mashinabiri, hatubahatishi hapa, hatubahatishi, hatubahatishi, hatubahatishi. Yesu ambaye mimi namhubiri mahali hapa alinitokea Ilala Boma, akanisemesha maisha yangu wakati ambapo nimeharibika, niko kijana mbaya, akasema mwanangu, nimekufa msalabani na nimefufuka kwa ajili ya kukusamehe dhambi wewe na kusahau makosa ambayo umeyafanya. Isaya 1:18 maandiko yanasema, asema Bwana, ijapokuwa dhambi zako zitapokuwa nyekundu kama damu, ukishamwamini Bwana atazisafisha, zitakuwa nyeupe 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 kama theluji. Kwa nini ufe katika dhambi, my friend? Kwa nini ufe katika dhambi wakati Yesu anatoa uzima? Kwa nini uteseke na magonjwa? Kwa nini uteseke na sigara? Oh my. Kwa nini uteseke na madawa ya kulevya? Kwa nini uteseke na uongo? Kwa nini uteseke na uchawi? Yesu anatoa uzima. Yesu anakupa nguvu ya kushinda yote yote mabaya ambayo unatenda, ambayo umeona kwamba siwezi nikayaacha. Yesu anasamehe na kusahau kabisa na kukufutia makosa yako kabisa. Pale Golgotha, fumbo la kichwa, Yesu anasema yote yamekwisha, yote yameisha. Unaweza kuhubiri kuanzia asubuhi mpaka jioni kuhusiana na uzuri wa Yesu, kuhusiana na kufufuka kwa Yesu, kwamba Yesu amefufuka, kwamba Yesu yu hai, na kesho Jumapili tunaenda kusherehekea kufa na kufufuka kwake Yesu Kristo, tukiwa tuna maana kwamba tunatangaza ushindi na kumkanyaga shetani na kazi zake na kumharibu shetani na kazi zake. Bwana Yesu anaambia wanafunzi katika Luka sura ya 10 mstari wake wa 19, anasema tazama, nimewapa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote yale maovu adui. Hakuna jambo ambalo litakusumbua kama ukimwamini Yesu. Hakuna jambo lolote ambalo linaweza kukusumbua, my friend, kama ukimsadiki wa Yesu Kristo na kumwamini kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Ni huruma sana kama ukifa na ukaenda motoni na umepita hapo ukanisikiliza. Ni heri masikio yako yangezibwa na usisikilize Injili. Ni heri ungezibwa. Yaani kwa hivi rafiki zangu, hii pumzi inatupa kiburi. Hii pumzi inatupa kiburi. Nikapanda daladala moja kuelekea Sinza, nikamshangaa konda anasema mwisho nyodo, mwisho wa nyodo, mwisho wa nyodo, mwisho wa nyodo. Nikashtuka, nikasema mwisho wa nyodo na maana gani? Maana vituo vya dawa vina majina hayaeleweki.
Anasema mwisho wa nyodo. Anashuka mama moja kuangalia mbele, makaburi kibao yamejaa. Mbona na wataarifu watu kwenye gari, mwisho wa nyodo wa mwanadamu ni kifo. Let me tell something neighbor. Kuna mwisho wa kuuza viazi mahali hapa, upo mwisho wa kuuza matikiti mahali hapa, upo mwisho wa kuuza matango mahali hapa, upo mwisho wa kuuza maembe mahali hapa. Kunao mwisho, mwisho wako umeondaje? Waswahili wanasema heri mwisho wa jambo kuliko mwanzo wa jambo. Ni afadhali tengeneza leo, ni afadhali tubu leo, ili mwisho wako uwe mzuri, ili baadaye yako iwe nzuri. Ni my friend. Habari ambazo tunahubiri mahali hapa ni habari ambazo zinakuelekeza, ni habari ambazo zinakufunda, ni habari ambazo zinakuelekeza njia ya kweli na uzima, ambao ukifuata hautaona giza, hautaona giza. Shetani atakuogopa, utatembea kwa umejaa moto. Maana ukishamwamini Yesu Kristo, Yesu anawekeza power, Yesu anawekeza nguvu. Utakuwa umezaliwa si kwa uzao wa wanadamu, bali utakuwa umebatizwa kwa ubatizo wa moto. Yohana anasema aje nyuma yangu yeye atabatiza by fire, aje nyuma yangu yeye atabatiza kwa ubatizo wa moto. Ukishamwamini Yesu Kristo, nataka nikwambie rafiki yangu, ukiwa unatembea shetani anaona moto, ukiwa unatembea shetani anaona moto. Ukifungua kazi yako shetani anaona fire, ukifungua biashara yako shetani anaona moto. Hakuna uchawi wala uganga ambao unaweza ukakusumbua. Unarogwa kwa sababu hauna Yesu, na watakuroga sana. Hapa Kariakoo watakuroga. Kariakoo kuna wachawi wengi hapa. Wasiona watu wanatembea wamevaa ngozi ya kondoo, ndani ni mbwa mwitu, japokuwa sio wote. Hapa kuna wachawi kibao, hata hapa sokoni wachawi kibao wapo, na watakuroga sana kama usipomwamini Yesu. Na mimi nawaamrisha wachawi muwakande sana, yaani muwaroge sana. Maana yule mtu ambaye anawapa power na uzima anamkataa. Asipigi dua roho mbaya. Sio dua roho mbaya. Tunaongea uhalisia. Yeyote ambaye hana Yesu, yani wewe kwa mchawi ni mboga. Ni mboga. Maana mchawi angalii kwamba unasali sana unafanyaje. Sasa hivi Yesu kafa na akafufuka na anawekesha nguvu ndani ya maisha yako, anakupa uwezo wa kushinda, anakupa uwezo wa kutembea kishujaa, anakupa uwezo wa kutembea kishujaa kama askari ambaye anaenda vitani akiwa kila kitu. Yesu ni sana bulletproof ndani ya kavu ya mwanajeshi, ndani ya jeshi, ndani ya farasi na mwanajeshi. Ukivaa bulletproof, mwanangu, nakwambia mishale kichwa inadunda na kusepa, risasi zikikupiga zinadunda na kusepa. Na ndiyo mtu ambaye akimwamini Yesu Kristo, akiwa na nguvu mitaa Kariakoo, akiwa anatembea mitaa Kariakoo, shetani anaona moto, shetani anaona moto. Unatembea mitaa Kariakoo, akiwa na nguvu mitaa Kariakoo, shetani anaona moto. Remite something neighbor, nyaragasa uje kwa Yesu, nyaragasa, nyaragasa uje kwa Yesu, nyaragasa. Huku kuna uzima, huku kuna raha, na kuna raha kama kokoko kwa kijana. Yaani hapa nina raha, hakuna raha kama hiyo. Yaani hakuna raha kama kokoko kwa kijana. Asikudanganye mtu. Rafiki zangu wanaosikiliza mahali hapa, Yesu ni halisi. Yesu alikufa na akafufuka siku ya tatu kwa ajili ya kutangaza ushindi wa mwanadamu, kumtoa katika kifo, kumtoa katika mauti, mauti ya dhambi. Alafu unajua bahati nzuri ni nini? Yesu hana dini. Yesu sio Muislamu, Yesu sio Mkatoliki, Yesu sio Mlutheran, Yesu sio Pafi Agape. Hata mimi nashangaa wale wenzangu wanaenda kwenye midahalo, mnabishania mtu ambaye hana dini. Ni ujinga fulani hivi ambao watu wanao. Mtu ana dini, mnabishania nini? Midahalo kibao ya kuhusu Yesu. Yesu ana dini. Yesu sio Muislamu wala Mkatoliki. Yesu sio Mlutheran. Kama wewe iliyochukua. Yesu anapenda machizi wote ambao wako soba. Na hao wanahitaji, maana Yesu ana dini. Yesu anapenda masisera ambao ameharibika, meshetani imedunda. Wanahitaji. Hivyo Yesu simfunge kwenye kibakuli cha dini.
Wewe mimi Mkristo, mimi Muislamu, mimi Katoliki, mimi Mlutheran, mimi sio nini. Yesu anahitaji hayo, maana naona unayo na bado unakula banki. Unayo na bado unatukana hapa sokoni. Wewe mwongo. Wewe una Mungu gani? Domo limejaa matusi. Unatudanganya. Wewe ni mwongo. Una Mungu gani huyo ambao unaye? Unasali, unamwabudu Mungu gani? Na japokuwa una dini, Mungu gani unamwabudu? Unatudanganyishia dini hapa na kuvaa mavazi mazuri ya dini. Ndio maana mpenda Yesu. Yesu ana dini, Yesu ana kabila, ila Yesu ana uzima. Full stop. Anafunga mstari Golgotha, anakata mzizi wa fitina, anamkata shetani Golgotha, anampiga shetani Golgotha. Anasema yeyote atakayeniamini na kunisadiki nitampa power, nitampa mamlaka ya kutembea kishujaa mitaa ya Kariakoo. God bless you. Wamama tusikiliza kuanzia mwanzo mpaka mwisho ambapo naenda kumaliza. Maneno ya Mungu ni matamu kama vile sega na asali katika kinywa cha mwanadamu. Na mpenda Yesu alitoa matusi mdomoni mwangu na akaweka neno. Ndio kazi ya Yesu. Ukiwa mtukanaji anatoa matusi, anaweka maneno. Yaani baada ya kutukana matusi ya nguoni unaanza kutaja maneno. Baada ya kutukana vitu vya ajabu unaanza kusema maneno ya uzima. Ye kazi ya Yesu, Wakongo wanasema ana transform, ana transform, anabadilisha. Wewe unachelewa nini kuokoka wewe? Unachelewa nini wewe? Unachelewa nini? Acha kuchelewa. Usichelewe jioni ya leo. Kesho ni Pasaka, tunasherehekea kuzaliwa na kufa kwa Yesu Kristo. Alafu unajua bahati nzuri ni nini? Huyu Yesu Kristo ni wa rehema, ni wa upendo, ni wa watu wote. Nitaenda kukuombea mahali hapa kwa ajili ya kwenda mitaa mingine, maana mitaa mingine inatuhitaji. Kuna baadhi ya tabia serikali haiwezi ikanyosha, lakini pamoja ambaye anaweza kurekebisha tabia. Ndio maana serikali inawahitaji wahubiri. Serikali inahitaji wahubiri. Kuna mtu ana tabia ya wizi mahali hapa, naweza kuongea sana akashindwa. Kuna mtu anakula ngada sana hapa, naweza kumsema sana lakini wapi, haisaidii. Lakini kukutana na neno la Mungu linamtransform, linambadilisha, anakuwa tofauti kabisa, anakuwa kiumbe kipya, ya kale yanapita na tazama anakuwa mapya. Kuna mtu anasema, mtumishi, naweza nikaokokaje? Kuokoka ni very simple. Ngoja nimalize na hii. Kuokoka ni very simple, wala kuokoka kuhitaji kuchoma ubani wala udi. Kuokoka kuhitaji uswali sana wala uabudu sana. Kuokoka very simple, nyepesi sana, kama vile kuchukua tonge la ugali na kuchovya kwenye mlenda ni kutelezesha kwenye koo tu. Kuokoka ni very simple. Bwana nakwambie, mtu anauliza mchungaji, nitaokokaje? Nipe process ya kuokoka. Warumi 10:9 nasema ukimkiri Yesu Kristo kwa kinywa chako na ukaamini moyoni mwako kwa Mungu alimfufua katika wafu, utapata wokovu. Wokovu maana yake ni msamaha wa dhambi. Simple. Kumbe kitu cha kwanza kinachotakiwa ni nini? Ni kuamini. Cha pili ni kusadiki kwenye lips zako kwa Mungu alifufua katika wafu, kisha utapata wokovu, yaani msamaha wa dhambi. Maana yake utasamehewa makosa yako yote. Mungu atasamehe makosa yako yote kabisa, utakuwa mpya. Shetani atakuogopa, atakuogopa sana, kama vile mwizi kuogopa defender. Atakuogopa sana shetani, atakukimbia ukiwa na Yesu ndani ya maisha yako. Simple kuokoka ni kuamini neno la uzima na kukiri ndani ya kinywa chako kwa Mungu alikufufua katika wafu na kupata uzima. Nitaenda kukuombea baadaye, mtumishi wa Mungu atasema wapi tunapatikana. Maana kuna watu wengi tunakutana nao Kariakoo, wanauliza mtumishi unasali wapi? Mtumishi ataenda kukuelekeza wapi tunatokea na kanisa gani tunaabudu. Nitaenda kufanya dua na sala mahali hapa. Hapo sipo nasema katika mambo yote nataka mambo yaende kwa dua na sala. Kwanza first maombi na dua. Tutaenda kuomba na tutaenda kukuombea wewe ambao unamhitaji Yesu Kristo ambao una makosa maisha yako. Na wewe ambao unanisikiliza mahali hapa, chochote ambacho shetani amebeba ndani ya maisha yako, kwa kukamilisha katika maombi, kama utaamini kwa imani moja na mimi, Yesu ataenda kufanya jambo jipya ndani ya maisha yako. Na hata kama unaumwa, Yesu atarejesha afya. Ndio kazi yake iliyomleta duniani na kufa na kufufuka siku ya tatu.
Oh, thank you Lord Jesus. Bwana Yesu, nalibariki jina lako. Asante kwa muda mzuri ambao tumetumia katika mitaa, katika soko zuri la wafanyabiashara mahali hapa. Hawa Watanzania wenzangu hawa ni wasikivu. Hiyo ni neema ambayo umetubariki katika nchi nzuri ya Tanzania. Maana kuna baadhi ya nchi hawana raha, hawana raha, lakini Bwana umetupatia raha hii Tanzania. Neema na kibali chako kwetu maisha yetu. Akodimana kwa Mungu wa Yesu. Ni maombi yangu kwamba Tanzania wote wapate toba na msamaha, ili wote tupate kulisi nchi na tupate kupata uzima milele kupitia njia yako Yesu Kristo. Ninaomba neema zako katika mitaa yako. Fungua mitaa yako, fungua mitaa yako katika jina la Yesu, jina lipitalo majina yote, jina lako Yesu Kristo. Chochote ambacho shetani ameblock na kufunga katika mitaa yako, tunafungua kila roho mbaya yote, roho ya matukano, roho ya matusi, roho ya husda, roho ya uchawi, roho ya kijicho katika mitaa mizuri ya sokoni, tunaiseta, haina nafasi ndani ya Watanzania katika maeneo, maana wewe ni King of Peace, wewe ni mfalme wa amani. Ukikaa ndani ya maeneo haya utaleta amani, utaleta upendo baina ya wafanyabiashara wao kwa wao katika jina la Yesu, kwa sababu wewe Mungu ni pendo na wewe unapenda watu. Bariki Bwana wafanyabiashara katika mitaa, maana hawa wakifanikiwa ni Tanzania imefanikiwa, hawa wakiferi ni Tanzania imeferi. Katika jina la Yesu tunaomba amani, kibali katika Bwana sehemu hii ya wafanyabiashara wazuri katika mitaa. Hata wale ambao neno hawakulisikiliza, Bwana, sisi tunataka amani. Ukaambia wanafunzi, popote mtakapotia amani, tia miguu yenu, tamkeni amani, wala msitaje laana. Tunatamka amani katika wafanyabiashara na Watanzania wenzangu katika sehemu. Yesu Bwana maisha yao katika jina la Yesu. Zaidi ya yote tunamseta shetani na kumharibu, tunasema hana nafasi, kwa sababu Yesu ulikufa na ukafufuka na ukamponda shetani kichwa, na sisi tunamponda katika jina la Yesu. Hana nafasi katika mitaa. Kibali chako, neema zako, fadhili zako zitembee pamoja Bwana na watu na wafanyabiashara na wapita njia katika sehemu. Yeyote ambaye ni mgonjwa, tunatamka healing, tunatamka healing, tunatamka healing in Jesus name. Tunatamka uzima katika jina la Yesu, la Yesu, katika jina la Yesu, la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu tunatamka uzima na afya. Asante Mwokozi kwa neema zako na kibali chako kitazidi kudumu, na watu wanapenda kuziona familia zao wakute amani, wakute amani ndani ya nyumba zao katika jina la Yesu. Maana kuna baadhi ya nyumba zimegeuka kuwa studio, hamna amani, ni makelele mwanzo mwisho. Katika jina la Yesu tunatamka amani katika nyumba zao, tunatamka upendo katika nyumba zao. Hata wale ambao sasa wanawaza waende kwenye michepuko, tunaahirisha michepuko ipate ajali kwa jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu tunakataa michepuko, tunakataa michepuko, maana michepuko inatuletea watoto mtaani. Toka, shinda kwa jina la Yesu. Hamna nafasi juu ya Tanzania michepuko, kwa mamlaka ya jina la Yesu tunatamka amani, watu wakae kwenye familia zao katika jina la Yesu, wale familia zao. Tunakataa watoto mitaani katika jina la Yesu, hawana nafasi. Wazazi wale familia zao katika jina la Yesu. Na vijana ambao wanashampa shampa kuwatia mimba watoto za watu, tunafunga zipu zao katika jina la Yesu, katika jina la Yesu wapate waka na amani uzidi kudumu ndani ya maisha yao. In Jesus name I pray. Somebody say amen. Sema amen. Mungu abariki mtumishi wa Mungu, karibu.